Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Na bahati nzuri tumepata matokeo.
Ndio.
Sasa nadhani kinachotakiwa, hebu tujaribu kama sisi wa Tanzania, ujue mpira si wa TFF peke yake. Mpira ni kati ya TFF, wapenzi wa mpira, wadau. Inachotakiwa sasa hivi tujaribu kushirikiana, tuwe seriousness katika hizi mechi za nyumbani. Sasa kwa haya matokeo kama tuliyoyapata huko ugenini, kama tukija tukayapata na matokeo mazuri tukayapata hapa kwa wale Kongo wale, nadhani yani kuna uwezekano mkubwa wa kwenda hatua inayofuata yani. Maana Kongo bado hajacheza na Benin. Sasa wale kwa vyote wataenda kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Sasa sisi tukiwa tumeshapumzika labda kwenye pointi 13 au tuko kwenye 10, nadhani tunaweza tukajiweka katika nafasi nzuri.
Ndio. Pengine labda unadhani kitu gani ambacho benchi la ufundi la timu ya taifa lingepaswa kufanya zaidi ili kuweza kujinasua katika kukaa katika nafasi nzuri zaidi kama ambavyo umezungumza?
Yani swala la kujinasua si la benchi la ufundi. Inachotakiwa TFF wajaribu kuwa seriousness, yani iwepo seriousness katika hizi mechi za nyumbani. Maana benchi la ufundi linaweza yani likanani mipango, labda linahitaji kitu gani ili kwa ajili ya kuboresha zaidi yani viwango vya wachezaji wetu, labda mechi za kirafiki ambazo zinatakiwa, labda mechi muhimu zaidi. Sasa inachotakiwa ni TFF wajaribu kushirikiana na benchi la ufundi na wadau wengine wa mpira ili kinachohitajika katika timu yetu kipatikane kwa wakati. Tumekuja kuangalia hii game ya Benin hapa nyumbani hapa. Ilikuwa ni game sio kwa ya kupoteza. Kama tungekuwa seriousness, naweza nikasema hii game ya Benin hapa tulikuwa tunashinda ile game. Sasa inachotakiwa si kosa kufanya kosa, inachotakiwa tusirudie tena makosa yani. Baadaye tukaanza kujilaumu, tungeshinda ile mechi ya Benin hapa nyumbani tulikuwa tunaenda. Bado hatujapoteza sana. Sasa hivi tunaongoza. Inachotakiwa Kongo akija hapa seriousness iwepo, Kongo asitoke hapa kwa vyovyote vile yani.
Ndio. Ukitazama tumesalia na mchezo mmoja wa nyumbani huku tukiwa tumesalia mchezo mmoja wa ugenini dhidi ya Madagascar. La pengine nafasi ya hizi mechi kwa Tanzania, tuendelee kuwa na matumaini zaidi kwamba tunaweza kufuzu.
Sio tuendelee, mimi naweza nikasema ujue kushinda leo ugenini kwa Benin, yani sisi Tanzania bado tuna nafasi kubwa sana yani. Kinachotakiwa tuwekeze katika hii game ya Kongo hapa nyumbani. Madagascar bahati nzuri ana nafasi ya aina yoyote ile. Tunaweza tukampiga kule kule nyumbani kwake. Inachotakiwa mechi za hapa nyumbani. Ujue mechi za hapa nyumbani ndo sisi huwa zinatuangusha yani. Tunakuwa kama vile hatuko serious. Ndio maana na mimi yani kwa mawazo yangu na ushauri wangu, hii game ya nyumbani hapa na Kongo, piga huwa inachotakiwa Kongo asitoke hapa, alafu twende tukamng'ang'anie kule Madagascar kwao. Nadhani nafasi yetu ni kubwa sana, maanake bahati nzuri Kongo bado hajacheza na Benin.
Ndio, pengine neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakusikiliza kwa wakati huu, Bakari Malima.
Kinachotakiwa tushirikiane, tuondoe itikadi zetu zile za Uyanga na Usimba, tuwekeze nguvu sasa hivi kwenye timu yetu ya taifa. Hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Mimi na uhakika kabisa ni kama tukiwekeza nguvu, tukivuka katika hii hatua, hatua inayokuja inaweza ikawa kwetu ni rahisi zaidi, yani tukishikamana, yani chochote kinaweza kikatokea, tunaweza tukajikuta nchi inakwenda Qatar.
Ndio. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.